Huu ni wimbo Bwana, nimekuja tusemezane. Bwana. Kwenye chumba cha siri. Mimi na wewe Baba, wewe. Maneno. Nakupenda Bwana. Nakupenda. Nakupenda.
Msifuni kwa vinanda na vinubi, msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa vinanda na matari na kucheza. Msifuni kwa matari na kanisa nzima, msifuni, msifuni kwa Anza kuwatazama hapa.
Unaweza ukachangia. Kuna wengine huwa wanapenda kumsikiliza Roho kwanza mara mbili mbili. Kuna wengine mnashirikishana na wake zenu pia mara tatu tatu, sio mbaya pia. Kwa hiyo alichokisema baba, kwa miezi 5 hiyo utafanya kitu ambacho ni kizuri sana. Basi naomba tulioko nje sasa tuingie ndani, tunakwenda kuliamsha tena. Tunakwenda kufanyaje? Basi naomba tulioko nje tuingie ndani. Hehe, ye bana. Basi kama the Joshua siwaoni hapa, naomba niwalete wengine ili tuweze na hey, mimi siwezi kuachia stage bila kuona watu hapa mbele, watumishi.
Sasa hivi hapa sio muda kurekodi. Nataka tuanze kurekodi kwenye nini?
Sawa, basi tuwe tayari kubarikiwa. Tutakuwa na muda mchache mbeleni. Wamebaki Exodus pamoja na Caleb.
Hii inaweza
Baada ya hapo tutawarudisha Worship in the Spirit, kisha tuna bless kwenda nyumbani.
inaweza ikatokoa.
Kwa mpaka saa 9:30 tunakuwa tumeondoka.
Lakini sasa
Naomba mniamini mimi. Sawa sawa eh?
ipo kamera
Yes. Karibuni sana.
ya kutuokoa. Betri yangu inaisha. Hiyo unabadilisha betri. Ndio maana nimekwambia bado ukianza basi tunashoot video ambazo ni za kwenda. Kwa sababu gani? Tukisema tusubirie eti vitu vingine vingine hatutoboi. Bora tushoot kama
Sasa video ya kwenda zinashutiwa huko.
hapo ni kamera mbili sasa tunashoot kama kamera mbili. Kwa hiyo wewe ukipiga shot, mimi napiga, wewe unapiga shot wide, unaweza kusimama pale wide, mimi nikapiga shot kwa sababu naweza nikazoom. Wewe shoot wide, mimi ni shoot short. Kwa sababu mimi na zoom.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hii hapo shoot moja mpaka mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi huko naweza nikazoom nikakata huko ila ukapata ya chini.
Tunaweza kusalimiana hewani hivi.
Sasa sikia, usitumie akili nyingi sana.
Amen.
Huko unapoweza kwa sababu hii shot ya kwanza kabisa ni wide.
Mahali hapa yuko Mungu mwenye nguvu na yuko tayari kutuhudumia, si ndio?
Kama una zoom unafanya nini hiyo ni ya kuongezea.
Mimi sasa naweza nikapiga
Kwa mimi huku na shoot tu vyovyote kwa sababu lens haiongei.
Haleluya. Asante Yesu.
Sasa tunajibana tupeni hivi hapo mimi hapo hapo.
Na sasa.
Mimi nikawa na shoot kwa sababu najua unapiga wide.
Nashangazwa
Mimi napiga hii hapa. Mimi napiga hii.
na rehema
Angalia
Sasa hizo kwenye kamera ya kwanza kwa sababu nakuwa na move ile haiongei.
zako
Tunapiga kazi za watu tunasimama kule
Wewe sio na wasiwasi.
Yesu,
Sio na wasiwasi. Wewe sio na mambo
Haina shida.
asante kwa neema.
Unajua tunachokifanya. Tukikaa asubuhi unaona video live tunapanda.
Nashangazwa
Ukienda hospitali cha kufanya.
na rehema zako
Mpaka hakuna kuja tushapata
Yesu, asante kwa neema.
Pigie makofi the Joshua Generation. Yesu pekee ndiye anayeturehemia. Yesu pekee ndiye aliyetufia pale msalabani. Oh, glory to God. Exodus, tafadhali. Tunaendelea mbele. Baada ya hapo Caleb tutakuwa tunawarudisha hapa Worship in the Spirit, tutakuwa tunaondoka. Nilikuahidi mpaka saa 9 na dakika 20 tutakuwa tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo nashukuru sana The Joshua wamezitumia dakika zao 25 vizuri kabisa. Mungu awabariki sana. Naomba tuendelee mbele kwa ratiba hiyo. Nasema saa 9 na dakika 20 tutakuwa tunaondoka hapa. Kwa hiyo naomba mnielewe vizuri sana. Usiondoke tafadhali. Naomba mlioko nje tuingie ndani kwa ajili ya utukufu wa Kristo.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko tayari kumsifu Bwana. Tuko tayari kumsifu Yesu. Haleluya.
Yes, hallelujah.
Yes. Yeah! Nione watu wamesimama.
Bwana, haleluya! Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Umepewa pumzi, msifu Yesu. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya.
Tumekombolewa na Yesu yeye. Oh, tuimbe tuseme tumekombolewa na Bwana yeye. Oh, tuimbe tuseme tumekombolewa na Mwokozi Yesu. Oh, tuimbe tuseme Bwana katukomboa leo yeye.
Wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na nani. Anaweza. Anaweza. Yes. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kulingana na Kristo. Anaweza Baba. Ria, ria, ria. Yeah, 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 yeah. Basi, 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 basi. Tuendelee ama tusiendelee? Oh, mshamaliza kazi yenu. Mungu awabariki sana. Kwa Yesu raha sio raha. Acha nikwambie kitu kimoja. Kuna nyakati ambazo tutatamani tumsifu na kumtukuza Yesu, hatutaweza. Madamu tumepata nafasi kama hii, acha tumtukuze Yesu wetu. Si ni sawa jamani, eh? Tukiwa kama vijana ambalo ndio rika kubwa tuko hapa, tusipende kuwa watazamaji ama wasindikizaji ama waangaliaji kwamba fulani anafanya nini. Unapotoka nyumbani unafika mahali hapa, sehemu kama hizi, kuwa sehemu ya ibada ama ya tukio. Kama ungelikuwa na uwezo, ni bora ungelala nyumbani kwako, si ni sawa? Naongea hivi kwa sababu ni kijana kama wewe. Inasikitisha kuona people they are around bush wanazunguka tu, wanakwenda wanapanda. Inaniumiza kwa sababu kama nisingeliwekeza kwa Mungu, pengine mpaka leo nisingekuwa hivi nilivyo. Na wewe kama usingeliwekeza kwa Mungu, pengine usingekuwa hapo ulipo. Acha nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukachukulia hiki kitu ni kitu cha kawaida, lakini kuna malaika wako hapa kutuhudumia. Kuna nguvu ya Mungu iko hapa kutuhudumia. Kuna shida zingine hazitoki kwa kuomba, zinatoka kwa kusifu na kuabudu. Lakini kuna shida zingine hazitoki kwa sadaka, zinatoka kwa muda wako ambao umeutoa kwa ajili ya Kristo. Sijui kama unanielewa vizuri ndugu yangu. Yaani kuna nyakati utafunga masaa 24, lakini siku utatoa muda kwa ajili ya kazi ya Bwana na majibu yanapatikana katika shida yako. Kwa hiyo unapopata nyakati za kukutana mbele za Mungu, usiache siku ikapita. Mbegu unayoipanda leo inaweza ikaota sasa hivi ama wakavuna wajukuu zako. Tukiwa kevu, manake ni nini? Ni mbegu ambayo wazee waliipanda. Leo mimi na wewe kama kijana lazima tupande mbegu kwa ajili ya Kristo, ili watoto walio kwenye viuno vyetu na kwenye matumbo yetu waje waishi maisha ya furaha hapo baadaye. Unajisikiaje mtoto wa kiume anakwambia jamani, za saa hizi, na ni uliyemzaa wewe? You be serious. Yaani nakushangaa unacheza tu yaani hivi kweli unapataje ujasiri wa kuzurura zurura wakati kizazi cha mashoga kinapandikizwa kila siku? Mimi huwa nawaza katoto kangu jamani kataishije? Baba hujambo, shikamoo ka kiume kweli. Acha tumwambie Bwana ashughulike na watoto wetu tukiwa bado tuna nguvu. Tumwambie Bwana ashughulike na vizazi vyetu tukiwa bado tuna nguvu. Kuna nyakati hatutaomba, hatutaweza hata kupiga nguvu kama tulizonazo hizi. Yesu atukumbuke. Yesu atutendee mema. Yesu aitazame ibada yetu usiku wa leo. Katika dhiki atukumbuke. Worship in the spirit on the stage. Tumalize na nyie, tumwambie Bwana atende juu ya jambo hili. Haya masaa 10 tumeyatoa masaa 5, 6, 7, yasiende bure. Natamani sana uelewe. Kama mzee angekuja akakwambia historia za maisha yake huko nyuma, usingecheza. Usingecheza unapopata muda kama huu. Ulilala Jumamosi, ulilala Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ulilala Januari, leo ni Disemba na bado usingizi haujawahi kuisha kwenye maisha yako. Na ukilala utalala tena. Sasa bora ulale afu amke, sio ulale usiamke tena. Hilo ni jambo baya sana.
Na Yesu atusaidie mwaka 2026 tuingie kwa shangwe, tuingie kwa furaha, ili matunda haya tukayavune siku zijazo. Kama we kijana na ndugu yangu uliyeko hapa unaamini kwamba inawezekana, sema ndio. Tutakwenda kuhitimisha na ndugu zetu hawa. Baada ya watasifu kidogo kwa dakika 10, wataabudu kwa dakika 10, alafu baba atarudi hapa mgeni rasmi atatuombea baraka za kuondoka. Lakini kabla hujasimama hapa, naomba nimlete mama yetu mchungaji ili aweze kukusalimia usikie sauti yake. Karibu sana mama mchungaji wetu, ili aweze kuwasalimia watu. Makofi kwa Yesu tafadhali.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Mgeni rasmi pamoja na mama, karibuni sana. Tumefurahi kuwaona, tunawapenda. Na wahudumu wetu, Mungu awabariki sana. Tumebarikiwa na huduma zenu. Amina, nawapenda. Amina.
Ongeza makofi kwa mama yetu. Basi tukimwona huyu tumemwona baba, si sawa jamani eh? Ya baba ameshaenda huko kwa ajili ya Krismasi na mambo mengine. Karibuni sana. Karibuni sana ndugu zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe, watu wa Mungu. Tukiwa tunaenda kumalizia, tunaweza tukasimama kwa kumheshimu Mungu. Tukasema, e Bwana, kama ungehesabu makosa yangu, je, ningesimama? Hapa hakuna anayestahili, ila ni kwa neema ya Mungu tu. Tunaenda kuhitimisha, lakini tunatamani tuhitimishe kwa ushindi. Ukiweza kupaza sauti yako mbele za Mungu, upo huru, fanya kile ambacho Roho anakuongoza. Tunaweza tukasimama kwa miguu yetu.
Mungu wangu, mahali hapa tumekusanyika ni kwa sababu ya neema yako, neema ile ile uliyoachilia kwetu. Tunaomba ee Mungu ikaongozane hata kwa ndugu zetu wasiokujua. Neema ee Mungu uliyoachilia kwetu ikawashika hata ndugu zetu wasiokufahamu, ikawashika hata ndugu zetu wasiokuamini. Mungu wangu, tusikeshe bure wangu. Yesu, wewe ni mwema sana. Yesu, wewe ni mwaminifu sana. Mimi ninaomba nikikuamini wewe, kwa sababu sikio lako wewe Mungu wangu si zito. Yesu, uongezeke sana, mimi Yesu nipungue, wewe Yesu uongezeke wewe, Yesu wangu Bwana, mimi nipungue, Yesu wangu Bwana uongezeke, Yesu uongezeke, ila mimi nipungue, wewe Yesu uongezeke, uongezeke. Mfalme wa amani, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Sifa na utukufu Yesu na kurudishia wewe Mungu wangu. Yesu, umekwisha kufanya hata kwa yale ambayo sikuomba. Yesu, wewe walijua vyema. Mungu wangu, wewe walijua vyema. Ninakataa roho ya kiburi na kujikuza, Mungu. Utukufu wako Yesu kazidi kunifunika. Damu yako inanena mema, Yesu kazidi kutufunika. Yesu katembee na sisi. Yesu katembee na sisi. Hatuna mengi ya kusema Mungu wangu, ila tunarudisha neno shukurani mbele za uso wako. Unaweza ukanyanyua mikono yako ukamshangilia Yesu kwa ushindi mkubwa. Nisikie kelele za shangwe kwa Yesu. Haleluya.
Basi tukiwa tumesimama tumkaribishe Bishop aje atutamkie maneno ya baraka na maombi maalum kwa ajili ya kuahirisha. Simama tu hapo hapo, usikae, hatutakuwa na muda mrefu sana. Karibu sana baba yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Na nitachukua muda mfupi kuweza kuhitimisha kwa kuahirisha ili tamasha ambalo tumelifanya siku ya leo. Namshukuru sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu kuweza kupata nafasi kufika mahali hapa. Ni jambo la kumheshimu Mungu, lakini ni jambo la kuheshimu uongozi wa kikundi pamoja na kanisa ambao umetupa nafasi mahali hapa. Basi sote kwa pamoja, kwa sababu tumefanikisha jambo hili kwa pamoja, tutaenda kuahirisha kwa maombi ili Mungu atupe neema tena ya kuendelea kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya siku ya Jumapili, lakini na kwa kundi ili kuendelea kuandaa matamasha mengine ambayo yanafanyika kuwa ni baraka kwa watu wa Mungu. Hebu inamisha uso wako tuweze kufanya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunakushukuru na kulitukuza jina lako kwa sababu ni mwema. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni njema na iliyotukuka.
Ambao umetuweka mahali hapa kwa jinsi tulivyoanza, ninaona tulivyomaliza tumemaliza vizuri. Asante kwa sababu wewe umetulinda, umetutunza. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya kundi hili ambalo limeweza kutuburudisha na kukupa heshima na utukufu pamoja na makundi mengine yote ambayo yameimba ya praise pamoja na kwaya nyingine ambazo zimeshiriki mahali hapa. Baba, wote kwa pamoja na watu waliofika tunajikabidhi mikononi mwako, watumishi wako wote waliokuwepo mahali hapa na watendakazi wote walioweza kufanya kazi zao, na kila mmoja aliyeshiriki pamoja na wa viongozi wa kanisa hili pamoja na mchungaji pamoja na mama mchungaji, wote kwa pamoja kwa mioyo yao ya ukarimu ambayo wameionyesha, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante hata kwa ajili ya wale walioweza ku raise fund na kuweza kucontribute katika kile kidogo ambacho kimeweza kupatikana mahali hapa. Naamini utawakiwezesha na walio pledge wataweza kwenda kukipata, na hakika heshima na utukufu vitakurudia wewe. Tunakataa kila roho na mamlaka zote za giza, tunakataa kila nguvu zote za kuzuia na nguvu zote zote za kuinuka kinyume na kile ambacho kimepangwa mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tunakabidhi mikononi mwako watu wote hawa waliokuja mahali hapa, vyombo vya muziki vilivyotumika, kila mmoja aliyotumika, bila kumsahau MC ambaye amefanya kazi kubwa ya kutuongoza mpaka tumefika mahali hapa salama, na viongozi wote walioshika, kila mmoja katika idara yake na kila nafasi yake, kila mmoja mmoja. Mungu wa mbinguni mtakabali na uwabariki na uwatunze na uwalinde hata wote waliofika mahali hapa, na wakabidhi mikononi mwako, walinde vyombo vya katika vyombo vya usafiri, walinde katika barabara, na wafunika na kuwazuia na ajali na kila aina yoyote ya waovu ambao wamejibanza katika kuta, wamejibanza katika njia. Hakuna yoyote atakayeenda kuinukia. Jinsi mlivyokuja hapa salama, mtaondoka na mtafika salama. Naweka katika mikono salama ya Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kila mmoja aseme amen.
Amen.
Makofi ya shangwe kwa Bwana.
Asante sana Bishop, tunakushukuru sana. Jamani, tupige makofi baba yetu. Pengine labda tutakuwa hatujafanya vizuri. Dakika moja, Mose, kabla au kiongozi wetu kwa shukurani. Dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Binafsi moyo wangu umejawa na shukrani nyingi sana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amechukua muda wake amefika mahali hapa kwa ajili ya kuungana pamoja kumwabudu Mungu. Mungu akubariki sana, na lile hitaji ambalo umekuwa ukiliomba sirini kupitia ibada hii ya siku ya leo, basi ukaone mpenyo wa kimungu juu yake. Amina. Niwashukuru wote, baba na mama, Mungu awabariki. Mama Askofu, Mungu akubariki, na kila mmoja. Natambua mchango wa kila mmoja, natambua kwa namna ulivyojitoa. Wengine wameshaondoka, lakini umebaki mpaka sasa hivi. Mungu akubariki sana, naendelee kukuzidishia zaidi. Tutaendelea na hizi ibada zitaendelea kufanyika. Siku nyingine tukikuomba tuje tumwabudu Mungu pamoja, basi karibu sana. Mungu awabariki. Nisiwasahau Worship in Spirit Team. Sadaka yenu Mungu ameiona. Mungu awabariki sana. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi tunaenda vizuri. Jamani, Mungu awabariki wote, mmefanya vizuri. Lakini huyu mdogo wangu mimi naomba nimpe buku akanywe soda asubuhi. Anajua kucheza vizuri sana. Wote mnacheza vizuri, lakini kwa sababu naona ni kama hata na umri wake naona ni mdogo kuliko wote hapa, kama sijatazama vibaya, si sawa eh? Ni kwa niaba ya wote utakula mshikaki baadaye. Ningekuwa na hela ningemtia hata hamna mwingine mwenye buku anisaidie yeye apate buku mbili. Mwingine mwenye buku anisaidie. Wanacheza vizuri sana. Nani hawa? Nyie 1 2 3 4 5. Mmeua. Nani mwenye buku mwingine anisaidie? Leta, leta. Wamecheza vizuri sana. Cheza vizuri sana. Unajua.